Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii na kwa muda huu ambao ametutengenezea tena tuweze kusema pamoja na wewe. Na mimi unayenisikiliza sasa kwa kipindi hichi, ninaitwa Mwalimu Daniel Elibariki Mollel, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na leo Mungu ameweka neno moyoni mwangu ambalo natamani kusema na wewe tunapokwenda kumaliza mwaka huu wa 2022 na kuingia mwaka wa 2023. Kuna neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu, natamani kushare na wewe na uweze kusikiliza kile ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu. Na jambo lenyewe ni hili: tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii ndani ya mwaka wa 2023 unaoendea. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu kwa bidii ndani ya mwaka wa 2023 unaoendea. Kabla sijaendelea tu kwa kupitia agenda au somo hili, natamani ujue ya kuwa mwaka wa 2023 ambao unatarajia kuingia, kuna mapenzi ya Mungu ambayo unapaswa kuyajua. Mwaka huu wa 2022 unapomaliza kuelekea mwaka wa 2023, huo mwaka unaotarajia kuingia, kuna mapenzi ya Mungu ndani yako ambayo unapaswa kuyajua kwa ajili ya kuyatenda kwenye mwaka wa 2023. Na somo ambalo Mungu amenipa limeambatana na neno ambalo linatoka katika kile kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango wa 6 ule mstari wa 38. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 6 ule mstari wa 38. Yesu Kristo anasema maneno haya, anasema hivi: kwa kuwa nimeshuka kutoka mbinguni si ili kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Yesu Kristo anasema hivi, kwa kuwa ameshuka kutoka mbinguni si ili kufanya mapenzi yake, bali mapenzi yake yeye aliyemtuma. Yesu anatuambia kwa kuwa ameshuka kutoka mbinguni, maana yake kuna sababu. Anatuonesha kwamba kwa kuwa ameshuka kutoka mbinguni, maana yake nini? Maana yake yupo duniani sio kwa ajili ya kazi yake yeye. Hayuko duniani kwa ajili ya kutenda yale ambayo anapendezwa yale ambayo anapendezwa nayo yeye mwenyewe. Anatuambia yupo duniani kwa ajili ya kutenda mapenzi ya aliyemtuma. Anatuambia hivi, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Yesu anatuambia kuwa mapenzi ya Baba yake wa mbinguni ndiye aliyomsababisha yeye kushuka kutoka mbinguni kuja duniani. Kwa lugha nyepesi ni kuwa Yesu ametengenezwa, Mungu amemcreate Yesu kuzaliwa katika tumbo la Mariamu kuja duniani. Tumbo la Mariamu limetumika kumpitisha Yesu Kristo, kumleta duniani. Lakini kuja kwake duniani, Yesu anatuambia kwamba ameshuka kutoka mbinguni si ili kuja kufanya mapenzi yake, bali mapenzi yake yeye aliyemtuma. Kwa lugha nyepesi ni kuwa Yesu Kristo ametumwa na Mungu kuja duniani kuyafanya mapenzi ya aliyemtuma. Natamani kukuambia hivi, tunapoingia mwaka wa 2023, hauingii mwaka wa 2023 kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana wa kuomba, wewe ni mtaalam sana wa kufanya maombi, wewe ni mtaalam sana wa kuchambua neno la Mungu, wewe ni mtaalam sana wa kupangilia maombi yakaonekana mazuri masikioni mwa watu, wewe ni mtaalam sana wa kuhubiri, mahubiri yako kwamba yanapendwa sana, ni mtaalam sana kuhubiri. Hapana, hauingii mwaka wa 2023 kwa sababu ya utaalamu wako au kipawa chako cha kuhubiri. Hapana, hauingii mwaka wa 2023 kwa sababu labda familia ya kwako inakutegemea kwamba ukifa wewe hiyo familia haitaweza kuendelea, haitaweza kufikia hatima. Nataka nikwambie hivi, unaweza kufa na familia ya kwako ikafikia hatima tu vile vile. Kwa hiyo hatuingii mwaka wa 2023 kwa sababu ya majukumu ama umuhimu wa mambo fulani ambayo tumeyapanga kwenye maisha yetu ndiye yanatusababisha kwamba tuingie kwenye mwaka 2023. Hapana, tunaingia mwaka wa 2023 kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kuingia mwaka wa 2023. Narudia tena kusema hivi, tunaingia mwaka wa 2023. Ukiona tu kwamba umeingia kwenye mwaka wa 2023, tambua na kujua ya kuwa ni mapenzi ya Mungu kuingia mwaka wa 2023. Wewe unayesikiza ujumbe huu kwa sasa hivi, Yesu anatuambia mapenzi ya Mungu kwake ilikuwa ni aje duniani kuja kuyafanya mapenzi ya Baba yake aliyemtuma. Na nataka nikwambie katika muda huu na majira haya, ukiona umeingia mwaka wa 2023, tambua na kujua ya kuwa ni mapenzi ya Mungu uingie mwaka wa 2023. Tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Mithali, Mithali ule mlango wa 8, Mithali ule mlango wa 8. Tufungue pamoja kitabu cha Mithali mlango wa 8 ule mstari wa 17. Yesu anasema hivi, nawapenda wale wanipendao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili anasema hivi, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yesu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwenye huu mstari wa 17 katika kitabu hichi cha Mithali mlango wa 8 kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, Yesu anatangaza kwamba anawapenda wale ambao wanampenda. Jambo la pili, Yesu anatangaza akisema kuwa wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Natamani kukuambia hivi, Yesu Kristo anapotamka haya maneno maana yake ni nini? Anatangaza kwamba ili wewe uweze kuona mambo ambayo unatarajia kuyaona mwaka wa 2023, anasema hivi, anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Kwa hiyo, ili uweze kumuona Mungu mwaka wa 2023, jifunze jambo hili, kutafuta kujua mapenzi ya Mungu ndani ya mwaka wa 2023. Jifunze jambo hili, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ndani ya mwaka wa 2023. Yako mapenzi ya Mungu kwa ajili yako mwaka wa 2023. Ile kwamba wewe umeingia mwaka wa 2023, tambua na kujua ya kuwa yako mapenzi ya Mungu mwaka wa 2023 ambayo Mungu anataka uyafanye. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo hakuja kufanya mapenzi yake duniani, alikuja kufanya mapenzi ya Mungu duniani. Na hakuna mtu yeyote huku duniani ambaye amekuja kuyafanya mapenzi yake. Hayuko hata mtu mmoja. Hayuko hata mtu mmoja. Watu wote tulioko huku duniani tumekuja kufanya mapenzi yake yeye aliyetutuma kuja duniani, yeye ambaye ametukusudia kuja duniani. Ndio maana nataka kukuambia kuwa ukiona umezaliwa na uko hai mpaka sasa, jua na kutambua ya kuwa yako mapenzi ya Mungu ambaye unapaswa kufanya kwenye maisha yako. Yako mapenzi ya Mungu ambayo unapaswa kufanya hapo mahali ambapo Mungu amekuweka. Kwa hiyo kama uko ofisini, uko kwenye biashara yako, kama upo kwenye kazi umeajiriwa, labda ni mradi unataka kufanya, labda ni kwenye ndoa umepewa, Mungu amekupa ndoa na amekupa na watoto, tambua na kujua ya kuwa yako mapenzi ya Mungu ndani ya ndoa yako ambayo Mungu anataka uyafanye, yako mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka uyafanye kwa hawa watoto waliokupa, yako mapenzi ya Mungu hapa kwenye hiyo ofisi ulioajiriwa, ama ni ofisi yako binafsi, ama ni kampuni yako, Mungu anataka hayo mapenzi yake yeye uyafanye kwenye hiyo ofisi ambayo amekupa, maana ni yeye amekupa. Kama ni mradi ama ni project yote ile, tambua na kujua ya kuwa yako mapenzi ya Mungu ambayo anataka uyafanye mwaka huo wa 2023 ambao tunaelekea. Naomba kumaliza kwa kusema hivi, tunapoingia kwenye mwaka wa 2023, tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa bidii kwenye mwaka wa 2023 juu ya maisha yako na juu ya mahali ulipo. Mungu akubariki sana. Ukitaka kufuatilia masomo yetu haya mazuri ambayo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yetu, utafuatilia kupitia akaunti ya YouTube na tunafahamika, na utaona tu hapo chini majina yetu yatapita, lakini pia kwa njia ya page ya Facebook, lakini pia kwa Instagram. Unaweza kutufuatilia katika mitandao hiyo na utapata mahubiri yetu, mafundisho yetu mazuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Akubariki wewe ambaye umepata muda wa kusikiliza maneno haya ya uzima ambaye ametuachilia kwa kipindi hichi ambacho tunakwenda kumaliza mwaka 2022 kuingia mwaka wa 2023. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.